Kila siku ili ujuzwe mengi kuhusu jinsi ya kujilinda na wakora pamoja na kuendeleza shughuli zako za kibenki. Equity, your listening caring partner. Hii ni Samaritan Asubuhi.
Naam, bila shaka msikilizaji na mtazamaji, dakika ni 8 ambazo zimekatika tayari ndani ya mwendo huu wa saa 2 asubuhi ya leo, majira yakiwa ni ya Afrika Mashariki. Tayari umesikia tukikudokezea umuhimu wako wewe kujilinda, usalama wako pale kwenye masuala ya kibenki, jinsi ulivyo mzuri na vile ambavyo unastahili kwamba uweze kujilinda zaidi na zaidi na zaidi. Ni mambo ambayo tumekuwa tukikwambia kwa muda mrefu sana, lakini pia ni vizuri tu ukisikia sasa kutoka kwa wataalam sana sana, pia kwenyewe kutoka kwa Equity mwenyewe asubuhi ya leo. Kwa hivyo asubuhi ya leo kama nilivyokuelezea kwamba nitakuwa na mgeni na tayari ashafika studioni, yupo upande wa pili. Nitakuwa nampa nafasi ili kwamba ajitambulishe, alafu tutakuwa tunaanza nalo. Maana nilikuwa nimekuambia tutakuwa naye Patrick Onzere akiwa ndio manager pale katika tawi la Equity pale Luanda, akishughulikia masuala ya biashara, ukuaji wa biashara pamoja na maendeleo, yani Business Growth and Development Manager pale katika tawi la benki ya Equity pale upande wa Luanda. Kwa hivyo namleta kwako asubuhi ya leo ili tumjue, alafu tuendelee. Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Mzuri sana ndugu yangu, asante kwa kunialika hapa.
Mzima?
Ni mzima kabisa, asante, shukuru.
Ehe, Luanda kunasemaje?
Luanda jua, biashara na kazi ambazo tunazifanya tu kusukuma kazi ya huduma ambayo tumepewa tufanye pale Luanda.
Kweli kweli.
Kweli.
Ni kazi nzuri sana.
Asante.
Nashukuru na pia tunashukuru wewe kufika studioni asubuhi ya leo na karibu sana, feel at home.
Karibu.
Ushaifika hapa before?
Sijafika, ni mara yangu ya kwanza na nashukuru kwa invite.
How do you feel?
Interesting.
Wow. Msikilizaji, ni interesting, eh? Kwa hivyo nataka tuanze rasmi mazungumzo yetu ya asubuhi ya leo, na tayari nishakuambia kwamba kama una swali usiogope, maana ni mambo ambayo yanakufaa zaidi, maana jua kwamba mamilioni ya Wakenya wanaendeleza huduma za kibenki ama shughuli za kibenki pale, na inakuwa kwamba ni rahisi siku hizi kwamba pia kutumia tu *247# kwa kutumia pale Equitel line ya kwako, kwa kutumia Equity mobile app ama Equity mtandaoni, huduma hizi zote unazipata. Na ndugu yangu Onzere, najua kwamba sana sana maisha ya kuna changamoto na pia kuna vile ambavyo huduma hizi za kibenki sometimes zinaweza kuwa na changamoto, kunaweza kuwa na watu ambao hawajapata information nzuri kuhusiana na benki ya Equity. Labda tuanzie pale, benki ya Equity ni benki aina gani na information ambayo mtu anayesikiliza kwa sasa hivi anayoweza kuipata ni kama vipi? Labda tukianzia pale alafu tuingie katika masuala secure banking.
Shukran, shukran, shukran. Bank Equity is a commercial bank na inaoperate katika area nyingi sana katika nchi ya Kenya na pia nchi kadhaa za Afrika, East and Central Africa. It's a bank tuko regulated na Central Bank of Kenya na tawi zetu zimesambaa Kenya mzima. Tuna branch karibu 20 na 222 na tunaoperate pia katika nchi ambazo nimesema ni za kigeni ambazo ni jirani, Uganda, Tanzania, Rwanda, Congo, Ethiopia. Na pia tuna nia ya kuendelea kupanua operations zetu ili tuweze kuifanya Equity a regional bank katika Afrika.
Ndio. Wow.
Yes.
Kwamba ni benki inayofanya vizuri sana si hapa tu Kenya bali pia East Africa na kwa ujumla. Na kwa hivyo kuna saa zingine masuala ambayo yanamkumba yule mtumishi ama yule anayetumia benki ya Equity ambaye ni muhimu sana anayopaswa kuyajua. Kuna vitu kama fraud, kuna wale ambao wana target account za watu, kuna watu wanajifanya wakora, kuna watu wanatumia majina ya watu wengine kujifanya wao mitandaoni na vitu kama hivyo. Na kwa hivyo pia watu wanatumiwa suspicious messages na vitu kama vile. Kwa hivyo how is it important ama the importance of someone kujilinda katika masuala haya ni kama gani?
Nashukuru sana kwa swali hilo na sijui kama nimewasalimia wasikizaji, lakini nitasema wasikizaji na Wanachama wetu wa Equity, na washukuru kwa kutusikiza asubuhi ya leo, na vile mwenzangu ameniuliza na vile amesisitiza kwamba secure banking, na especially wakati huu ambao tukiangalia kwamba utumizi wa banking through mitandao zetu za social imeimarika na inatumika kwa nini sana, na ikiimarika hivyo pia inamaanisha pia utapeli, uhuni na pia ukora ambao unaendelea online inapanda pia kwa sababu matumizi ni mengi pale.
Ndio.
Equity kwa haya nambari ambayo tumejaribu kuintroduce, ile ambayo tunaita one number, ambayo ni namba 0763 000 000, ama kwa Kiswahili ambayo wasema 0763 00 00. Tunajaribu kuchukua hiyo opportunity ili kujaribu kucontrol hizi fraud cases ambazo zinafanywa online, kwa sababu matumizi mengi, banking nyingi siku hizi, kama hapo awali, wakati mwingi watu walikuwa wanapenda kuelekea kwenye benki kufanya transactions, lakini wakati huu sasa watu wengi wanafanya transactions kutokea simu ama kompyuta zao pale at their comfort.
Naam, naam, naam.
So nao pia fraud mingi imeenda pande hiyo. So ile tukiweka ile namba yetu moja ya Equity, tunajaribu kupunguza this fraud na monitoring ya hizi ya kureduce the fraud cases, because ukiangalia shirika kama Equity ni shirika ambayo iko na branches nyingi sana, iko na head office na imesambaa area kubwa, iko na departments nyingi sana. So kwa hayo yote tumejaribu kuweka hizi departments, tumesema as Equity tunatumia namba moja. Hii namba hiyo 0763000000 ndio namba ile ya official number ya Equity. So ukipata simu kutoka kwa namba nyingine that anasema anakuitisha either PIN number ama anakuitisha mwelekeo wote ama official personal information yako, jua kwamba hiyo si namba ambayo imetoka Equity na ni utapeli ambao tutakuomba ukate hiyo simu.
Ndio.
Yes.
Na kuhusiana na watapeli, labda hawa watapeli wanakuja vipi ama wanaweza kuja vipi kama dalili apart from labda swala ya kupigia simu kwa namba hiyo ambayo ni 0763000. Kunaweza kuwa na njia nyingine ambayo matapeli wanaweza kufikia akaunti yako labda?
Equity tumechukua mikakati mingi sana ili kuweka akaunti yako iwe secure na tukakuprotect kwa transactions zile za akaunti yako.
Ndio.
So ile kitu ambayo tunajaribu kusema sana ni akaunti yako ni siri yako, PIN yako ni siri yako, na pia password yako pia ni siri yako. So ile tumejaribu kufanya pale ni tunahakikisha the protection of your account kwamba iko sawa, na tunahakikisha kwamba your information is well protected. So ile tukisema kwamba communication yetu is through this one particular line, ndio tunajaribu kuhimiza kwamba usichukue namba nyingine, kwa sababu watajaribu kupiga na namba zingine, watajaribu hata kukutumia SMS kukuuliza tupatie PIN namba yako. Sisi hatuwezi kukupigia tukikuuliza PIN namba yako, lakini wakati unapigiwa ama unaulizwa ama mtu anakuuliza your personal information, kata hiyo simu na unaweza piga simu kwa Equity through 707630000 000 na uulize kama that is the official communication ile ambayo inatoka Equity.
Ndio.
Yeah.
Na umezungumzia kuhusiana na hiyo ni upande wa benki ya Equity inayosababisha kwamba kuhakikisha kwamba yule ambaye ni customer yuko safe.
Yes.
Lakini sasa upande wa customer naye ajilinde namna gani?
Nafikiri customers kwa sababu wako pia pale operationally independently, ningependa sana wajilinde kwa kujua the official numbers za Equity na official communication lines za Equity.
Ndio.
Na tena ni vizuri wajue Equity haiwezi piga simu kuuliza, ama mtu wote ambaye anapiga simu kukuuliza PIN namba yako ni ngapi. Hiyo mtu akikupigia simu kukuuliza PIN namba yako ni ngapi, hiyo ni red flag. So unafaa kuwa unajilinda na ukate hiyo simu, kwamba hakuna mtu atakuuliza namba yako ni ngapi, PIN namba yako ni ngapi, kwa sababu PIN namba yako ni siri yako.
Naam.
So unafaa ukisikia tu umeulizwa PIN namba yako, kata hiyo simu, don't engage, ama upigie Equity for confirmation.
Ndio.
Kando na hiyo, do not share, usipeane PIN namba yako na mtu mwingine. Usipeane PIN namba yako, usishare password yako yoyote na mtu mwingine. Hizi ni zile njia fulani fulani zile tunaweza tumia ili kuzuia customers pia kutapeliwa. Kando na hayo, pia tunahimiza wateja wetu wakati wanafanya banking transactions through kompyuta zao ama simu zao, wasijaribu sana kutumia public wifi. Kwa sababu public wifi pale kuna ile, kwa kukosa kujua neno la Kiswahili, neno la Kizungu linasema hackers. Hackers wanaweza ingia through a public wifi, waweze hiyo umesemaje?
Wadukuzi. Wadukuzi.
Wadukuzi. Wadukuzi wanaweza pata
Nafasi.
nafasi ya kuingia kwa akaunti yako kutumia the public wifi. So tunaomba sana customers wetu wajaribu kuavoid kutumia public wifi na pia waache kushare their personal data na mambo ambayo sio official, ama na mahali popote wameulizwa personal such as account number, labda namba yake ya kadi, ama ID number, date of birth na mambo kama hayo. Wakati inaulizwa, waache kushare which is with an official person. Kando na hiyo pia kufungua zile links ambazo they are very suspicious. Unatumiwa link na wewe badala ya kuangalia kule imetoka una click tu unaifungua. Hiyo pia inaweza fuatia watu nafasi waweze kuingia through mitandao, waweze kuaccess your personal information na unaweza pata umepoteza. Wakipokea simu, wanasikia ni simu ama SMS zinauliza their personal information, pia wanafaa kuwa wasi engage ama waripoti hiyo kesi ama wapige hiyo namba ambayo nimepeana ambayo ni 0763000000 ili waweze kupata information kamilifu. So pia tunahimiza wasipatie mtu wowote access, whether ni relative, whether ni rafiki, whether ni watu ambao wanafanya nao kazi, wasiwapatie access kwa simu zao ama zile banking app zao ambazo ziko kwa machine zao ama simu zao zile ambazo wanazitumiza.
Ndio.
Hizi zitaweza kuwazuia kiasi wasiweze kupata kutapeliwa through the online fraud cases.
Yes.
Yes.
Na msikilizaji, kama unajiunga nasi, bila shaka ni mazungumzo hapa ya moja kwa moja ndani ya mitabendi 88.3 FM Radio Samaritan asubuhi ya leo kuhusiana tu na usalama wako wakati unaendeleza shughuli zako za kibenki, na anakuambia hapa Bwana Onzere kwamba akiwa ni manager kutoka pale tawi la benki ya Equity Luanda kwamba hakikisha kwamba ushiriki password, OTP zile personal data information. Mtu asikuulize nambari yako ya ID unampa jamani, siku ulizaliwa jamani, bank details. Kuna watu kwanza, Onzere, wanapenda kupost sana transaction details online, anaweka pale venye amespend.
Kweli, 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 kweli.
Unaona, watu kama hao unaweza kuambiaje?
Wanajiexpose. Ule ni mtu ambao unajiexpose pale kwa sababu ile information inaweza tumika kukufuata ama kukutapeli wewe.
Naam.
Kwa sababu ile ni access tu, wanahitaji information tu kidogo ile personal, na wakaweza tu iweka kwa mitandao hivi kidogo, wanaweza pata mpenyo na waweze ku access your information, na hiyo ni hatari sana.
Na hiyo ni hatari. Kwa hivyo unajilinda na kuna udhibitishaji huo, that verification kweli, maana kuna some apps ambazo ukipiga nayo simu mtu akikupigia ukiwa nayo inakuambia, "Ah, huyu ni Onzere ananipigia ama huyu ni Davis Olinga."
Ah, kweli.
So pia hapo kwa verification inafanyikaje kujua kwamba ni from the bank ama vipi? Is it ukipigiwa na hiyo namba itakuja iseme ni from hapo ama hiyo verification inafanyikaje hasa?
Aha, kuna verification hii kwanza yetu ni ile ya Truecaller.
Naam.
Equity ikikupigia na ile namba yake official ya 0763000000, Truecaller kuna ile verification ambayo imeweka kwamba hii ni namba thabiti ya Equity official. Na iko na characteristics ambazo ile inaonyesha kwamba hii namba ni official ile ya Equity.
Naam.
Ukiangalia ile background ya Truecaller inakuanga green because this is a verified number. Na pia ile namba iko na logo ya Equity, inakuonyesha kwamba ni ukweli hii namba inatoka katika shirika la Equity na ndio official line ya Equity, na ndio ile pia identity ya Equity, letters zetu na vile huwa logo yetu imeandikwa itaappear pale. So hii itakuonyesha kwamba this is a verified number. Hii ni ile ambayo imekubalika kwamba hii ndio the true number ambayo imetoka Equity, na appearance ya business badge, kwa sababu pia unakuanga ukiwa verified unapatiwa ile business badge na Truecaller. So ile namba inakuonyesha kweli hii namba imetoka Equity na ni official number ya Equity, na wewe mwenyewe unaweza confirm, na inafaa kutokea ikipigwa tu inatokea kwa mtandao wako ama kwa simu yako, inakuonyesha hii ndi characteristics zote za the official number ya Equity.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo hii ni kwa wale ambao wanatumia labda smartphones na pia wawe na data kwa simu.
Smartphone sana. Wawe na data wale pale.
Ehe. Na kwa hivyo yule ambaye anatumia tu ile ya kawaida, ile za analogi, ashike tu namba.
Wale tunamuomba ashike namba hiyo, namba ambayo tumepeana ambayo ni 0763 000 000.
Ndio.
Yes.
Na ikifanyika kwamba nambari si hiyo na mtu ashaanza kuzungumza, should you entertain that person ama una
Ukifika mahali usikie unaitishwa your personal details, do not entertain that person. Kata hiyo simu. Kata hiyo simu. Yes.
Because hapo sasa ni hatari.
Ni hatari sana.
Ni mtu ambaye anajaribu kuleta hatari kwenye lango na si vizuri.
Kweli kweli kweli.
Naam, kuna swala la barua pepe, the emails.
Emails.
Emails mara nyingi huwa ziko linked kwa akaunti ya benki, na unapata kwamba pia kwa sababu tunazungumzia mambo ya kidijitali na tuko pale katika secure banking, pia ni vizuri mtu kulinda email yake.
Yes. Yeah.
Labda you can just give us the brief on the emails.
Emails pia kuna njia nyingi matapeli wanatumia pia kuaccess emails na pia kujaribu kuhadaa watu kupitia emails. Tuko na official email pia, official communication, na inakuja na official link ya benki. So ukipata email umetumwa na unajua ile kitu wanafanya zaidi, wanaweza andika, anaweza andika ati ni imetoka Equity, lakini ameandika Equity, aandiki Equity yote. Unaona ni kama yani unaangalia ile email imetoka wapi, kuconfirm ile email is it official ama ni utapeli tu anajaribu njia, kwa sababu atakutumia link yoyote unafungua, wakishagusa ile link watapata access through kwa account yako ama watapata access through for your personal information.
Ndio. Ndio.
So tunaomba sana pia tuweze kudhibitisha kwamba ile email ambayo imetumwa ni email official, ni email unaijua ama ni email, usifungue tu email yote ambayo umetumiwa. So tunahamasisha watu, tunawafunza na tunahakikisha kwamba wameijua ile email yetu official, na tumewekea pia zile nambari na address zetu official za kuget in touch na sisi. So ukipata email ambayo unaishuku, tafadhali kwa urahisi utapiga ile namba ambayo nimepeana tayari, ama unaweza jibu pia through our official email address, which is equitygroupholdings.com.
Ndio.
Yes.
Wow. Hiyo sasa ni kuhusu email ambayo ni ya Equity yenyewe.
Yeah, exactly.
What about my personal email? Inanipasa nifanye ama nifanye nini wakati ambapo imeunganishwa na akaunti yangu ya benki? Maana saa zingine information inaweza kuja kule, saa zingine na log in kwa kompyuta mahali na sahau ku log out. Am I safe when I'm doing that? Na pia nawekaje usalama kwa email yangu pasi na kuelewa kwamba kuna official email ya Equity? Sasa hii yangu kama member wa Equity nailinda namna gani?
Ndio hiyo tunasema tutailinda tu kama zile ambazo tumesema hapo mbeleni, kama simu. Your personal information, jaribu kuifunika kabisa iwe your personal information.
Ndio. Ndio.
Sidhani kuna mahali unatembea ukienda ukitangaza email yako ni hii na hii na hii. So ni vizuri ile your personal information unaiguard na unaifunika. Na pia ile personal email kuna vile iko na access ambayo unafaa kufanya. Kuna access ya password, Kuna access ya OTPs. So tunaomba sana hizi password na OTPs usiweze kushare na mtu wowote, na ili pia uweze kujikinga. Tunaiita personal kwa sababu ni space yako personally. So the more unaisecure, pia the more una secure any other thing that is related to you personally. So tunaomba sana, don't share your password, yeah, don't share the OTPs zile zinakuja kwa email yako, na pia don't share na kushare gadgets pia. Wakati mwingine kushare gadgets tunasahau kulock, unapata mtu alipata access through it. So tujaribu pia kufunika area ya gadgets ambazo zile ambazo tunatumia so that we cover our personal space. Personal emails pia utapata zile zinaitwa hacking emails. Watu watajaribu kukutumia links ambazo they can draw your official, wanaweza kuhack your nini, your system. So your email, that is. So ukitumiwa zile link, please thibitisha kwanza hii link ni is it a good link ama ni link ambayo ninaijua ama siijui, na kwa nini nimetumiwa.
Ndio.
Na ukiiona ni mtu ambao labda ni mgeni, unajiuliza huyu ni nani, alijua email yangu, aliijua aje na aliitoa wapi hiyo information kabla ya kufungua ile link.
Ndio.
Yes.
Kwa hivyo ni masuala ya usalama, msikilizaji, bila shaka huyu ni Patrick Onzere tunazungumza naye asubuhi ya leo. Kama una swali unaweza kutuachia pale katika nambari yetu ya simu ambayo ni 0768946252. Mazungumzo tunaendelea nayo jinsi ya kujilinda wakati tunaendeleza shughuli zako za kibenki. Kumbuka kwamba tunaambiwa kwamba mara nyingi tutakapopigiwa simu na nambari ambayo ni 0763000000, ujue kwamba basi hapo ndio line ya official ambayo Equity itakupigia nayo, na pia saa zingine kama kuna wakora wanajaribu kupigia na nambari nyingine, unawaripoti kwa nambari ambayo ni 333, yani 333. So Patrick, ifanyike kwamba mimi nimeambiwa kwamba I can receive a call na nambari itakuwa ni 0763000000. What if sasa kuna mtu mahali anataka kupigia benki ya Equity, anafanya namna gani?
Kuna contacts zile ambazo tumepeana na customers ambao wanaweza vile wanaweza tufikia. Kuna ile namba ya 333 tunaweza peana, na pia tumeiweka ile ni ukipata una kitu ya kuripot ambao ungependa kupiga Equity. Then ukitaka kupigia benki pia unaweza tumia hiyo namba ya 0763 000 000. Alafu pia tuna customer care contacts details zile ambazo nitapeana pia, kwa sababu customer care yetu ina operate for 24 hours 7 days a week. So utafikiwa wakati wowote. So unaweza dial hiyo namba bado 0763 000 000, ama unaweza gain access kwa website yetu ile ambayo kuna equitygroupholdings.com, ama tuko na page ya Facebook, tuko na page ya Twitter, tuko na page ya Facebook, tuko na page ya Twitter handle which is @KenyaEquityBank. So these zote ziko kwa access na kuna huduma tayari iko pale, na jambo lolote ambao ungetaka kuwasilisha Equity unaweza iwasilishia pale na utahudumiwa.
Ndio. Yani kama hauna credit lakini una bundles, bado unafikia Equity.
Yes. Yeah. Equity.
Na pia hii inafurahishwa na benki ya Equity, maana si kama kitambo.
Kweli. Kweli.
Unajua kitambo labda tawi liko mbali bwana, inabidi ukanyage mguu uende kutafutana na huko mbele ndio muweze kuangalia, lakini siku hizi mambo yamekuwa digital na ndio maana it is at the comfort of someone's phone na inakuwa ni vizuri.
Ah, true. Yeah. True.
Na kando kidogo na huduma hizi za usalama, kuna mambo mengine mengi ambayo benki ya Equity inafanya na inasaidia wale watumizi. Kuna swala kama Bustika.
Hapa hivi mtu anabustika namna gani? Tumekuwa tukimwambia we bustika, bustika na Equity, na kwa hivyo now that tuko hapa unaweza kushed some light on Bustika.
Basi,
Kuna vitu kama schedule payments, kuna vitu kama vile wale ambao ni signatories, siku hizi hawahitaji sijui kutembelea benki, you just go there and mnaweka schedule pay, signatories mnaidhinisha kwa pamoja na vitu kama hivyo. So mtu anafaidikaje na haya maswala sana sana tukianza na Bustika?
Aha. Bustika ni kwa ufupi, tukiichukua tu kwa jina lake vile iko ni Bustika, ni kusukuma.
Ndio. Kusukuma.
Kusukuma tu pale, usije ukakwama, tunakuboost ama mahali umeshajisongesha tunasongesha zaidi, kuongezea. So hii ni kina sana kwa wateja wetu na wafanyabiashara as well, na sana sana katika wafanyabiashara wale ambao wanachukua mikopo na wanafanya transactions zingine kama trade finance na nini, tunajaribu kuwapatia ile boost katika space ambao wana operate.
Naam. Ndio.
So tunaomba tu wateja wetu wasije wakasema wamekwama na Equity iko pale. Ngumu sana. Ukikwama, Equity itakupiga boost.
Itakukwamua.
Itakukwamua tukikusukuma.
Ndio.
So kuna mambo yale pia tunajaribu kufanya, umetaja ya sio lazima utembee katika benki.
Yes.
Equity na we have tumedigitize mambo mengi sana na tunajaribu kudigitize transactions zetu nyingi ambao benki yako itakuwa mkononi. Utaikuwa kwa simu yako waweza fanya transactions zote, waweza kopa, waweza fanya transfers, waweza itisha huduma fulani. Hizo huduma zote kwa simu ama kwa laptop yako. Kuna EasyBiz ile yeah, EasyBiz, unafanya tu biashara yako yote kwa mtandao wako, so si lazima utoke nyumbani ati sasa unaenda benki unakimbia Luanda ama unakimbia na benki ambayo iko karibu na wewe ati umeenda kufanya transaction fulani.
Easy pay. Ndio.
Katika ile comfort ya simu yako na comfort ya kompyuta yako pale nyumbani, unaweza fanya transfers, unaweza sema wacha nilipe Devi leo, nimfanyie transfer. Unaweza lipa kama ni shirika, unaweza lipia wafanyikazi wako mishahara ukiwa pale nyumbani. Kama ni mkopo, unaweza omba mkopo ukiwa pale nyumbani, ukiwa tu katika simu yako. So we have paperwork hamna.
Hahitaji paperwork.
Tunajaribu kupunguza hiyo sana. So hiyo digitization ni kitu ambayo tumeipatia, tunaihimiza sana, na hapo ndio benki zinaelekea, na sio benki peke yake, dunia inaelekea digitization, yeah.
Ndio. Kweli.
So pia tuko kwa msafara, true, yeah.
We are in the digital world. Wow, vizuri kabisa.
Aha.
Naona kuna swali hapa anauliza, good morning. Anasema how does Equity Afya work? That is a question. Anauliza, is it an insurance? If so, how are the payments and how can one join? Ameleta swala la Equity Afya.
Equity Afya.
Kwa hivyo ni kama ni mteja na anataka kujua zaidi kuhusiana na Equity Afya. Anauliza inafanya kazi namna gani? Anauliza je, Equity Afya ni bima? Na kama basi ni bima, mtu anaweza kulipia vipi? Na kama basi ni bima vile vile, mtu anaweza kujiungaje na Equity Afya?
Okay. Sasa Equity Afya si bima. Equity Afya ni hospitali.
Ndio.
Inapeana huduma za kihospitali. Lakini nikijaribu kumwelewa swali yake vile amesema, anasema kama kuna insurance ile anaweza kuwa akitumia sasa ile ndio kutumia pale hospitalini. So Equity tuko na Equity Insurance. Kuna insurance ile tunakupatia mpaka medical cover, kwa sababu nikimsikiza kidogo na ukisikia ametaja Equity Afya na ametaja insurance, anaongelea ile medical cover.
Insurance.
So tuko na medical cover ile tunapeana kama Equity. Anaweza itumia katika hospitali yoyote ambazo tumezilist kama service providers wetu. Lakini Equity Afya ni hospitali na inapeana services hospitali na kupitia wale wanafunzi ambao wamefunzwa na wamesaidiwa ama wamepitia ile mfumo wa ELPs, Equity, no, the students wale wamepitia Equity, Hizi hospitali wao ndio wamezifungua baada ya kugraduate kuwa madaktari na nini.
Oh.
So kama moja hapa tumefungua iko hapa Luanda.
Luanda.
So hiyo inapeana huduma za hospitali. Lakini tukikuja kwa insurance, Equity Bank tuko na insurance pia ile tunaweza kupatia because tuko na Equity Insurance. Tunaweza mpatia medical cover ile sasa anaweza pata huduma za kimatibabu katika hospitali zote zile ambazo ziko kwa listing ya Equity.
Ndio.
Yeah.
Na niliona pale katika Equity Afya kuna mambo mengi, pediatric, kuna immunization sana sana watoto, afya yako, afya ya uzazi na mambo mengine mengi tu hapo katika Equity Afya.
Yeah.
Kwa hivyo natumai kwamba wewe ambao umeuliza hilo swali umepata uelewa wa kile ambacho kinasemwa kuhusiana na benki ya Equity. Unaambiwa Equity Afya ni hospitali na pia kuna Equity Insurance.
Sure.
Na kwa hivyo alikuwa anauliza, oh, sasa anataka pia ajue payments vipi, alafu pia kama ni kujoin anaweza kujoin ama anaweza pataje like the insurance?
Anaweza. Insurance iko open kwa kila mtu.
Okay.
Iko open kwa kila mtu kwa sababu hatuwezi dictate mambo ya afya. Na insurance inatucover ili tuweze kupata huduma katika centers zile ambazo zimechaguliwa kwamba ukienda na hii kadi ya insurance utapata matibabu. So unaweza pata haya insurance, kuna hiyo medical cover ambayo unaweza chukua kibinafsi ama anaweza chukua na kama ni mtu ambaye ako na familia achukue yeye na familia yake yote. Ili kukiwa tu na issue ya mtu ambapo atahitaji matibabu, wanaweza pata services kutoka kwa hizi centers, kutoka Equity Afya na hospitali nyingine ambazo ziko katika program yetu.
Ndio. Ndio.
Yes.
Na tukirudi nyuma kidogo pale katika password na PIN, ifanyike kama mtu ahack, fraudster aingie achukue password yako na aibadilishe.
Yeah.
How can I recover my password? Naweza sasa ipataje? Sasa kwa sababu huyu alikuwa mtu ambaye ni mdukuzi.
Yeah.
Wakati niliingia pale sikuwa najua kumbe kutumia public wifi ni vibaya.
Yeah.
So sasa hivi ndio anajua kwamba oh, kumbe ni wifi ilisababisha fraudsters wakapatikana. Kwa hivyo wakati alikuja akadukua password yangu akaichukua na akabadilisha, naweza kuirecover namna gani?
Uta get in touch na Equity haraka iwezekanavyo. Tutablock ile password na tutakupatia nafasi ya kureset ili uweze kuweka password yako nyingine.
Ndio. Kwamba inakuwa ni kitu instant.
Inakuwa ni kitu instant.
Aha.
Napiga simu, unasema umedhulumika kiasi na ungependa kubadilisha. So takuita pale tu tuthibitishe kwamba ni wewe na nini na tukubadilishie ama tublock ile ya kwanza, then wewe tuweze kukupatia access kwa account yako tena.
Wow.
Yes.
Vizuri kabisa. Anauliza, swali langu ni kama hawa matapeli wamekutapeli pesa kwa akaunti yako, alafu upeane ripoti kwa Equity Bank. Banki inafuatilia hizo pesa wakurudishie ama itakuwa kwamba matapeli wataenda na pesa?
Wajua tunahimiza sana tuweze kujichunga personally na pia kuna wakati kulikuwa na msemo wa security, kujichunga inaanza na wewe.
Security begins with you.
Security begins with you. Yo. So sisi ni ile first line ya security tu. Tunakupatia information yote ile ambayo unaweza jikinga usije ukapatwa na jambo kama hili. Lakini kama lishakupata then inakuwa ni jambo la criminal, so itabidi we engage the state department, the DCI department, uweze kureport ili waweze kufuatilia.
Ndio.
Lakini kwa njia yote Equity itakusaidia na itapeana information vile ungetaka kusaidika ya.
Ndio. Ndio. Lakini cha msingi mno ni kwamba pia ujilinde.
Ujilinde sana.
Maana labda mambo mnafanya mengi, mko Equity Afya, mko huku, mko huku.
Kabisa.
Ni kama tu sasa ukiwa na watoto wengi, unaachia sasa yule mkubwa, ati unamwambia boy, sitakuwa wewe, chunga wadogo kwa sababu naenda kutafuta.
Yeah. Chunga wale wadogo. Yeah, kweli.
Kwa hivyo msikilizaji, kumbuka kwamba usalama wako ni kitu kizuri sana. Napenda pia unapouliza swali, maana inaonyesha kwamba unataka kujilinda zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, na inakuwa vizuri tena sana. Na ifanyike kwamba ndugu yangu, kwa mfano katika tu masuala haya ya kuendeleza huduma za kibenki, kwamba mimi nilifungua akaunti yangu ya benki, alafu wakati nilikuwa naitumia nikaiacha ikawa dormant, na wakati niliacha ikawa dormant ikabaki tu kwamba haitumiki.
Akaunti yangu haitumiki. Alafu nataka kuzitoa hela ila kwamba akaunti ni dormant. Bado itafanya kama hela zilikuwepo na
Ya, ile kitu utafanya tu utaactivate tu ile account. Dormant inamaanisha account ililala tu.
Imelala.
Na ni mtu kuiweka kwa example rahisi ni mtu amelala. So tutamwamsha.
Uamshe.
Amsha. Tukiamka si utaoperate.
Kwa hivyo lazima Uactivate ndio uanze
So kuna ile activation. Uactivate uaccess ile pesa, lakini ile pesa iko pale tu.
Iko tu pale.
Utaipata tu pale.
Watu wanafika upande kwa pesa pale.
Kuna ukali kidogo.
Kuna kuwa na ukali tena sana. Labda maximum ya wale signatories inalingana na nini kupeana signatories, na pia watu ambao wangependa zile joint accounts, maana pia najua kuna wale ambao wako katika joint accounts, inaweza kuwa familia ya shule, ya kampuni. Matters to consider when mnaeka wale signatories, na kuna namba ya maximum, minimum, ama ni nini mnaangazia saa pia?
Sana sana pale ni wao wenyewe wachague wanataka watu wangapi wa sign. Lakini mara nyingi hatujaona signatories wakipita watu wanne, watano. Lakini kwa zile zimekuja kama ati ni groups, unajua kuna maaccount kama za hizo za familia unasema, ama za chama, ama za makanisa, ama za mashule.
Ndio.
Kuna wale wanakuja wanasema tuko watano na signatories wetu ni watatu. Tunataka wawe watatu.
Ndio.
Lakini ni watatu, lakini wawili wakisign ni sawa.
Ni sawa.
Kati ya hao watatu, wawili wakisign ni sawa. So mara nyingi ni wao wafanye makubaliano tu.
Makubaliano pia.
Tuko sisi chama yetu ni ya familia, lakini tunataka Davis na Ken ndio wawe wanasign. Ama kuna wale wanasema kukiwa na transaction ya kupita ya pesa fulani, tunataka sisi wote tusign.
Kiasi fulani. Tuwe. Hapo kwa mang'ondo.
Waona sana hapo kwa mashilingi hapo. We, iliuza Yesu 30 tu.
30 hata ndio zilifanya Delilah akakubali kumtafuta Samsoni.
Hapo sasa akazinyoa zile nywele proper.
Jamani. Kwa hivyo msikilizaji, pia naona ulikuwa unanitafuta kwa simu. Kwa wewe ambao huwezi kutuma jumbe, nambari iko wazi, zungumza na Patrick, muulize swali sasa hivi uweze kujua haya mambo vipi. 0768946252 Samaritan Radio Low.
Bwana Yesu asifiwe. Davis.
Amen.
Habari yako?
Njema, salama.
Kesho uniombee ruhusa, nitakuwa na wageni.
Na tuko hapa tunazungumza, unasemaje?
Sasa mazungumzo hayo, niko na swali tu.
Uliza.
Hiyo matangazo mnamsikianga tu mkitangaza ya Equity.
Ndio.
Sasa ni Equity peke yake ama ni bank zingine zinaweza ambiwa hiyo?
Aha.
Ni Equity peke yake kwa sababu nasikianga tu Equity, Equity.
Sasa anakujibu sasa hivi.
Haya.
Swali lake ni nzuri pia. Kwa hivyo jitetee.
Tuko na competitors na kama soko yoyote ile lazima kuwe na washindani.
Lazima kuwe na washindani.
Lakini sio furaha yetu pia kujua wateja wa washindani wanapoteza. So tungependa sana hii huduma ni ya kila mtu na hii ujumbe ni wa kila mtu.
Ndio.
Hakuna njia zingine washindani watapeana ati ni tofauti na zile ambazo tunapeana muweze kujichunga personally.
Ndio.
Tuanze kujichunga kwanza personally. Then tutaweza kuweka mambo mengine yote sawa.
Baadaye pia tukiangazia mambo mengine.
Kweli.
Anasema kuna uwezekano wa Equity Bank huku maeneo ya Yala. Anasema Yala kuna uwezekano labda kufungua branch kule Yala, because ulisema pia you are working on kuhakikisha kwamba networking networks kila mahali at least. Kwa hivyo watu wa Yala wanaitisha, wanauliza sisi huku Yala jamani, kuna uwezekano?
Kuna ile department ambayo inashughulika na expansion na ninafikiri wamefanya survey. Tutaangalia kama Yala imekuwa kati ya hapo, lakini najua Ugunja imetajwa tajwa. So tunajaribu kuleta hiyo huduma karibu nanyi, lakini najua Yala, benki yetu ambayo iko Luanda, Tunatuma officers pale na najua wanahudumiwa vizuri, na tunajaribu sana pia kuhimiza hizi digitization ili watu wa Yala waweze kupata huduma hata kama hawakuji Luanda kwa benki, waweze kupata huduma zote ambazo wanazihitaji katika mitandao.
Ndio. Luanda. Ndio.
Yeah.
Na msikilizaji, kama unajiunga nasi, bila shaka tuko hapa masuala ya usalama. Wakati unaendeleza huduma zako, shughuli zako za kibenki, unaambiwa kwamba nambari utakayopigiwa simu ni 0763000000 pekee. Akikupigia mtu mwingine anakudanganya, anakuambia mambo utapeli, huyo ripoti yeye kwa 333, na pia kata simu asikuwestie time. Alafu pia usishiriki your personal details sana sana, pin yako ile ni ufunguo wako wa nyumba, ufunguo wako wa gari. Mtu wangu, sijui kama unaweza kumpa mtu ufunguo wako wa gari unless amekuomba anataka kwenda mahali, na vitu vingine vingi ambavyo inapaswa kwamba uweze kuvifanya. Ya, pia links, wale vijana ambao wako na bank accounts, Gen Z, kutumia wifi ya public wacha. Alafu pia naangalia zile links, vile viunganishi ambavyo unabonyeza bonyeza, vingine wamejaa ma fraudsters pale, matapeli. Kaa chonjo jamani, usidanganywe na yoyote yule. Alafu pale ukipigiwa, sana sana wale ambao wanatumia apps kama Truecaller, jua kwamba verification iko pale, Equity Bank inajitokeza, background itakuwa ni green pale kuonesha this is a verified account, na pia namba, Equity logo of course itajitokeza, identity ya Equity yenyewe pale na mambo mengine mengi ya badges na kadhalika na kadhalika. Na pia kama unahitaji kupiga simu pale kuuliza chochote, nambari ni hiyo hiyo 0763000000 ikiwa ndio official number ya Equity. Tunaelekea kumaliza na nataka Bwana Patrick Onzere aweze kutuambia ni kwa nini ni muhimu kufanya mambo ya kibenki na benki ya Equity, na pia kuhusiana na swala nzima la secure banking. Mbona ni umuhimu tuzungumzie mambo kama haya, alafu tutakuwa pia tunamalizia kwa level tofauti. Karibu sana my brother.
Asante, asante sana. Ni muhimu sana kufanya mambo ya secure banking kwa sababu hakuna kitu kibaya kama umepiga jasho yako, umepiga kazi yako, umesaka kujaribu kuinua level ya familia yako, level ya biashara yako, umejaribu kukuza biashara ikawa grow, alafu unakuja unatapeliwa kirahisi tu kupitia mitandao. So ama exposure your personal information.
Yes.
So secure banking, tunataka kuhakikisha kwamba hela zako ziko sawa, transactions zako ziko safe, personal information yako iko sawa, imefunikwa na tumekuprotect kwa njia zote zile ili usiweze kupatwa na uhalifu ama kupoteza chochote katika zile hela ambazo umetafuta kupitia jasho jingi sana. So na unajua mteja akishajua ako secure, nini yake iko, transactions zake ziko sawa, ule ni mteja ambaye atakuamini na anaendelea kukuongezea wateja wengine because anajua hapa mambo yao iko sawa. So swala hili la secure banking tunaizungumzia na tunaitilia maanani kwamba tuko katika hiyo generation ambayo mambo mengi yanafanywa through digital na si watu wazuri peke yake wameenda na digitization.
Naam.
Watu wabaya pia, wazuri na wabaya, mchanganyiko yote wako pale.
Wako pale.
So kuna wale wameingia na wako na ile ujuzi kabla ya utapeli wa digitization na wanajua kupenyeza through accounts za watu ili na kuchukua pesa za watu kitu halali. So tukizungumzia hii secure banking, tunazungumzia maswala ya kuensure kwamba effort yako imekuwa covered, umefunikwa na pesa zako ziko sawa, akaunti zako ziko sawa, personal information yako iko sawa, na usiweze kupata kutapeliwa kwa kazi ambazo umefanya kwa muda mrefu, umetilia jasho alafu unakuja kupoteza tu kiholela.
Ndio. Ndio. Jamani.
Yeah.
Vizuri sana.
Asante.
Aha, kabla unipe closing remarks, ulizungumzia suala la customer care ukipeana nambari na availability. Labda unaweza gusia pale, alafu utapeana closing remarks pamoja na Zile accounts, mahali pa kupatikana mtandaoni na information kwa yule ambaye anajiunga nasi kwa sasa hivi, labda pale kwa customer care, how does it operate?
Okay. Okay. Pale customer care yetu ina operate 20, vile nilisema, labda kwa watazamaji ambao wako wamelogin wakati huo, customer care yetu iko available 24 hours siku 7 za wiki.
Ndio.
Na namba ya kupiga ni 07630000 from any network. From any network. Lakini kwa wale ambao wako na namba ya Equitel wanaweza piga 100, 100 na watapata customer care pale wa services ambazo wanahitaji ama ripoti ambazo watazitaka.
Ndio.
Kando na hayo, tuko na handles za mitandao za kijamii. Tuko na website ambayo ni ya equityholdingsgroup.com na tuko na page kama Facebook ambayo ni Equity Bank Kenya ama KE Equity Bank, ama utufollow kwa Twitter ambayo ni @KE Equity Bank.
Ndio.
So mitandao hizi kuna customer care wako pale tayari. So unaweza pata chat box, unaweza pitisha ujumbe ambao unataka kusaidiwa na utajibiwa papo hapo.
Ndio.
Na mmoja wa customer care wetu ukishaweka information pale atakupigia simu ama atakutafuta kwa ile mtandao, itakuwa ni easy na wewe na utapata huduma ambao utakuwa unafuatilia kupata.
Closing remarks.
Nashukuru sana kwa siku ya kwanza kwako kwa kunialika, umenifuatilia na nimeshukuru sana. Nimefika hapa bana mahali pazuri sana, sikujua niko karibu na mahali pazuri hivi.
Karibu sana.
Nafikiri nitakuwa mgeni wako wa kawaida sasa. Niekee chai na soda pale.
Bas. Soda na chai. Sawa.
But pia utaniruhusu niwashukuru customers wetu na watangazaji, wasikizaji wenyu ambao wameweza kunisikiza habari ya asubuhi ya leo na kufuata instructions zile ambazo tumesema ili waweze kukua protected, na ile namba ambayo tumewapatia wajue ndio namba official ya Equity ambayo ni 0763000000, na wasifuate instructions ambazo wanapatiwa kwa simu.
Ndio. Ndio.
Wasifuate instructions ambazo wanapatiwa kwa simu ama SMS zile wanapurport kukua Equity Bank na wamepiga na namba zingine.
Ndio.
So mimi ningependa kusema tu Equity Bank na staff wake tuko committed sana na tungependa kuprotect customers wetu sana ili waweze kupata huduma bora na pia information yao na pesa zao ama fedha zao ziwe safe katika Equity Bank.
Ndio.
Kando na hayo pia ninawashukuru sana kwa kubank na Equity na tunaomba kuwa waendelee kuwa wateja wetu, na pia sisi tunasema kwamba tutaendelea kuwapatia huduma bora kila wakati na tutaendelea ku revitalize that relationship ili waweze kuwa na huduma bora ili waweze kukuza biashara zao.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana.
Shukran.
Huyo ni Bwana Patrick Onzere, manager pale Equity Branch, akiwa anazungumzia masuala hapa tu ya usalama wako wakati unaendeleza huduma za kibenki. Na pia sisi tuwashukuru wana Equity, maana mmetupa fursa hii kuweza kumwelezea yule mteja na msikilizaji umuhimu wa kuweka usalama katika benki yake, maana ni mamilioni ya Wakenya ambao wanaendeleza shughuli za kibenki, na ni vizuri ukiwa salama wakati unafanya vile, ili ukalinde pesa zako, na ni nzuri tena sana. Kwa hivyo thank you so much brother, najua kwamba tutakuwa nazungumza zaidi na zaidi
Asante. Kweli.
siku ingine labda unaweza rudi kwa mambo tofauti ambayo si ya official, eh?
Ah, kabisa.
Mungu akipenda. Kwa hivyo pia msikilizaji, mtazamaji wetu, nakupa shukrani kwa kuweza kufuatilia na kusikiliza.
Nashukuru.
Mungu akuhifadhi, akulinde. Kumbuka siku zote Equity, you are listening caring partner.
Chungana sana na watu wanaokupigia simu wakidai.